Oa mzee vipi? Poa.
Poa.
Wewe unalala mwanangu, tuingie zetu mtaani hivi.
Ali Musa.
Poa.
Vipi ndugu yangu?
Unalala kama mzee mwanangu, unalala mimi nikajua nakupitia hapa tunaingia zetu kuzurura hivi rafiki yangu, wewe unalala tu muda wote.
Zuri vipi bwana?
Umetoka kuamka sasa hivi hapa. Saa 4 ya asubuhi. Umelala usiku mzima na sasa tena bado unalala. Ukifa unaanza kulaumu watu, oh nimekufa bado mdogo. Kumbe unataka mwenyewe kupumzika.
Ah, so hivyo.
Nini?
Yaani wewe ukija kwanza anza na salamu au vipi? Msalimie mtu. Ujue mpaka hii nchi wameweka salamu ipo ni kujuliana hali. Salamu haijawekwa tu kama mapambo Musa. Mjulie mtu kwanza hali, umeamkaje? Unajisikiaje? Mambo yanaendaje? Mtu akwambie, lakini wewe unakuja tu unaanza kuongea ongea, unaongea ongea, hujui mtu kaamkaje, hujui mtu kalalaje. Salamu sio mapambo mwanangu, mimi nakwambia serious. Serious.
Alafu Jose usijifanye mtu mzima wa hivyo wewe. Kwa hiyo kwa haya sijakusalimia kimepungua nini?
Vitu kibao, yani vitu kibao vimepungua. Yaani wewe usiponisalimia mimi Musa, wewe utajuaje mimi hali yangu? Mimi utajuaje mimi nimeishi? Useme kabisa labda mimi unisalimie, utajuaje? Mimi nakuona tu unavyochukulia vitu kawaida.
Oh, umesikia sasa? Hapa mimi nilikuwa na mchongo mmoja hivi, sawa? Kule lodi kule kuna dili. Kama inawezekana tukaicheki kwa sababu mimi sijajua dili gani. Nimepigiwa tu simu. Bwana njoo angalia kuna mishemishe huko, nikasema poa. Watu wakutane naye huko, kama inawezekana tunapata buku buku mbili basi tunaishi. Wenzetu tukacheki harakati.
Ah, pale juu kwa Mpogo au wapi?
Eh, kwa Mpogo pale.
Kwa Mpogo.
Eh.
Basi umesikia wewe, tusikilizie sikilizie afu tunaenda.
Sasa tusikilizie nini? Yaani umesikia? Mimi nimepitia huku kote ili nisikuache wewe.
Ah.
Sawa, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kwenda mwenyewe, lakini nikaona wewe ni damu yangu. Sawa. Baadaye sije mimi nikaanza kupiga kazi kule, afu ndo ukaanza kutia tia huruma kwangu, nikakugea jelo buku, haiwezekani. Twenzetu wote tukapiga mishe. Eh, tunachokipata mzo kazi tunagawana.
Yaani ujue nini? Mimi mwenzio nimeamka siko poa kabisa mwanangu. Yaani siko poa. Yaani nimeamka kama ninaoma hivi, afu nasikia mwili unauma. Yaani usiku kwanza, usiku sijalala, mafua yalikuwa yananidondoka, yaani kichwa kilikuwa cha moto, mwili huu ukiugusa hivi unaweza ukapasha maji mwanangu. Mwili wa moto kama ita.
Sasa hizo issue zingine za kawaida. Yaani kwa mfano hapa tukienda tukipiga kazi, mwili ukichangamka tu ukitoka jasho, unakuwa sawa.
Wewe yaani wewe Musa, mimi ndo maana nikakwambia nisalimie kwanza ujue hali yangu. Wewe umekuja unakurupuka tu. Nisalimie mimi bwana, umeamkaje ujue hali yangu. Mimi ujue nimeshindwa kulala ndani huko kwa sababu mimi usiku sijalala. Ana usiku kabisa mimi sijalala. Nimeamka hapa si unajua tena humu. Watoto wanalia, mara ukafanya hiki, ukaangusha ndoo, ukapasua sufuria. Ndio nimekuja kuchukua benchi nijiegeshe hapa angalau nipate ka usingizi kidogo. Najisikia vibaya mwanangu wewe.
Wewe sasa kwenye mishe ya huwezi kwenda, au sio?
Yaani ndio maana nimekuambiaje wewe si tusikilizie kidogo. Kidogo. Yaani angalau ni.
Mwanangu, hebu kitu gani hujakielewa? Mimi nimepigiwa simu. Mission ni sasa hivi. Yaani hata kuja kupitia kwako nachelewa, ila tu kwa sababu ndo hivyo siwezi kukutupa twenzetu.
Ah, tunaenda.
Tunyenyuke basi twenzetu.
Ndio maana nakwambiaje.
Ah, twende bwana Jose bwana tukapige.
Ah, Musa, ai. We Musa bwana, unakuwa kama sio mtu fulani wa kuelewa elewa. Hebu piga windo akili yako, wewe utajua kabisa ujamaa huyu hayupo sawa. Mimi nimekwambia najisikia vibaya hapa. Mimi usiku nimeshinda ninaoma. Ah. We mwanangu wewe.
Kwa hiyo kumbe unaumwa.
Mtu kashindwa anaoma, eh? Yaani hapa nimeamka hapa ndo maana kidogo nasubiri mwili ukae sawa. Mwili ukishakaa sawa hapa tunaingia hivi.
Sasa umesikia?
Mimi naumwa mwanangu, yaani najisikia vibaya kweli kweli, yani hapa nilipo.
Basi hapa sawa. Hapa dawa yake sio kulala. Kama kweli uko serious unaumwa.
Ah, mimi nikipumzika tu kidogo hivi nakuwa sawa.
Hapana, sasa hapa wewe unatakiwa ukacheki maana nini?
Nini?
Ukapime.
Ah, unafikiri?
Eh, yaani hapa inatakiwa ukapime.
Maana kichwa tu naweza ikasia malaria. Alafu sijanywa maji jana.
Umesikia? Yaani sasa hivi dunia imebadilika. Sawa. Kama kweli unaumwa, Kwa sababu mimi nakujua huwezi kukosa kufanya dili la hela, inaonekana kweli unaumwa. Mimi nikajua labda una uchovu tu. Sasa kama kweli unaumwa, twende ukapime. Sawa, tunacheki damu kubwa pale, tunaangalia ina tatizo gani.
Aya, ndo maana kwambiaje mimi kilichokuwa kinanisumbua usiku homa tu. Kwa hiyo nimeamka mwili umechoka choka fulani.
Si ndio?
Ndio maana yani sijapata usingizi. Kasema nipate usingizi kidogo.
Ehe, sasa hapo tukienda kucheki damu kubwa ndo tutajua tuna nani, una tatizo gani, kwa sababu ukicheki damu kubwa yenyewe inaangalia mwili mzima kwamba kama typhoid unayo, kama malaria, kama ukimwi, kila kitu kinaonekana.
Damu kubwa si ndio ukimwi?
Yes, lakini kama hauna ukimwi inaonyesha kitu kingine, sio kwamba lazima eti unavyopima ukimwi inaonekana kabisa, hata kama hauna eti uonekane. Ah, unaona kitu kingine kwamba unapima ukimwi, lakini kama hauna basi utakuta inaonyesha una malaria wadudu sita, una typhoid.
Wewe ndio maana wewe Mimi ni homa tu. Yaani kichwa kilikuwa kinauma fulani hivi, kichwa kinagonga, nimeamka mwili unauma, ndio maana nikasema nipumzike basi.
Alafu siku hizi, je, sikia, siku hizi ukimwi uko tofauti sana. Unaweza kukuta zamani ulikuwaga mtu anakuwa tu kama kapagawa, mara malaria sio mara nini imepanda kichwani, lakini sasa hivi unaweza kukuta mtu ana mafua, kuna mtu mwingine homa kama hivyo za ajabu ajabu. Huo wote ni ukimwi. Alafu vitu vingine yani ni kulalalala hivi, kwa sababu wewe kijana inatakiwa ukapambane saa hizi unalala.
Yaani mimi siku zote niko sawa. Jana tu, jana si ndio imetokea hivyo?
Sasa ndio inawezekana ukawa ukimwi. Yaani ukimwi unanyong'onyesha viungo.
Musa, mkuwa serious basi mwanangu.
Hey.
Kuwa serious.
Wewe rafiki yangu na nakutakia mema sana. Twende tukapime ili kama una tatizo kubwa uanze dawa kwa haraka.
Sawa, hata kama saa tunaenda kupima, mimi ninavyokuambia hii inaweza ikawa malaria. Na hapa mimi nitakunywa maji tu inakuwa sawa. Nakunywa maji.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Inaweza ikawa malaria, si mbu.
Sawa. Alafu watu ukimwi sio ugonjwa baya.
Babu, wewe mbona unang'ang'ania swala la ukimwi babu? Mimi nimekuambia kichwa tu kilikuwa kinauma. Nimeamka mwili umechoka basi nikinywa maji na kaa sawa. Mbona unang'ang'ania mambo kama hayo babu?
Yaani kichwa. Yaani kichwa kuuma ni mojawapo ya dalili ya ukimwi. Kwa hiyo sasa unaweza kukuta kichwa kinakuuma, mwisho wa siku kichwa kinauma mpaka nywele zinanyonyoka. Umeona bwana? Hiyo yote ni ya nani wa?
Sasa kwa nini usemi basi twende tukapime malaria mpaka uniambie mimi niende nikapime damu kubwa? Ya nini sasa?
Kwa sababu damu kubwa ndo kila kitu. Tukishakosa huko ndo
Ili iweje babu mimi nipime ugonjwa ambao huna dawa ili iweje sasa?
ule mbona kila matunda na mazoezi ndo dawa.
Acha mambo kama hayo bwana. Ujue maneno yanaumba Musa, nakwambia kabisa. Toa kwenye kinywa chako kuniambia mimi habari ya kupima ukimwi. Nakwambia kabisa. Mimi kichwa kinauma kidogo tu.
Sikia sasa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukimwi.
Basi sawa, mimi siumwi. Siumwi, twende tukafanye kazi. Siumwi Musa.
Na mimi siwezi kutembea naye mgonjwa. Tuende tukapime afu ndo tuende kufanya kazi.
Ukapime na nani?
Wewe naenda kukupeleka.
Wapi?
Kama huna hela mimi nakulipia, unachukua kipimo tuna.
Acha mambo kama hayo bwana wewe. Mimi kama tunaenda kupima tupime kipimo kidogo tu. Mimi na malaria na nitakunywa maji na kaa sawa, twende tukafanye kazi. Uniambie mimi habari ya kwenda kupima ukimwi. Inuka kwanza nichukue benchi langu.
Umesikia Joseph? Unajua ukimwi
Mimi siumwi basi. Musa, mimi siumwi. Na sitaki ushauri wako. Siumwi, sitaki ushauri. Na hiyo kazi kafanye mwenyewe.
yani sio kama baya.
Mbona unang'ang'ania babu? Mbona unang'ang'ania?
Ni ugonjwa tu ambao
Wewe umeona mimi na dalili za ukimwi?
kuna watu wengi wanaumwa. Yaani unaweza ukanani ukazingatia ukala matunda Joseph, ukakaa sawa, tukaendelea kulijenga taifa.
Wewe fanya mambo yako babu.
Ukimwi mbona kawaida? Umesikia Joseph?